Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy video zetu. E bana, this time kumekuwa na story nyingi sana mtandaoni na story pia tofauti tofauti kuhusiana na uko nchini Zimbabwe kuwa imezuka biashara ya haramu ya kuuza vidole. So na picha nyingi zinaonyesha wananchi kutokea huko nchini Zimbabwe kuwa wameuza tayari vidole vyao na kupata mamilioni ya pesa. So Shafii TV tukaona sio mbaya, bora tuweze kuleta hii story, kwani ni miongoni mwa story ambazo zimekuwa na mkanganyiko mkubwa sana. E bana, lakini kabla hatujaendelea, tuchukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia tuwakumbushe wote ambao bado hamja subscribe, basi do it right now. Hakikisha una subscribe kwa kubonyeza maandishi ambayo yako kwenye button nyekundu chini ya video hii, kisha hakikisha unabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. E bana, let's go na habari ambayo imetuleta this time. E bana, kama ambavyo tumekujuza kwamba kuna taarifa nyingi ambazo zinasambaa na watu wengi pia wamekuwa wakileta joking, wengine wanakuwa serious kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea this time, yani biashara haramu ambayo inaendelea huko nchini Zimbabwe. E bana, ni noma sana. E bana, tumekuwa kimya kwa muda mrefu hatujakuletea hii story, na tulikuwa tunatamani tuweze kupata ukweli kuhusiana na hivi vitu ambavyo vinasambaa sana mtandaoni. E bana, mwanablog mmoja huko nchini Zimbabwe alichapisha mnamo tarehe 28 mwezi Mei kwamba kuna biashara ya kuuza vidole ambayo inaendelea katika duka kuu huko nchini Zimbabwe maeneo ya Harare ambalo linafahamika kwa jina la C-Max Mall. E bana, lakini kulikuwa na mpangilio wa kiasi cha fedha, yani nazungumzia ni tofauti tofauti, kwani inasadikika kuwa dole gumba ni dola 40,000 ambazo ni thamani ya Tanzania shilingi milioni 92 of course za Kitanzania, lakini pia kidole cha kati ni zaidi ya dola 30, lakini pia kidole cha mwisho pia ni takribani dola 46, sorry, takribani dola 20,000 ambazo ni kama milioni 46 za Kitanzania. So watu wengi wakasema bana, twenzetu tukaulizie huko C-Max Mall tuweze kuuza vidole vyetu. Of course kutokana na hali ya kiuchumi ambayo inaendelea this time huko nchini Zimbabwe, na ndo maana hii taarifa ikaenea na watu wengi wanakuwa wakisubiri kwa hamu au waganga wa kienyeji ambao pia wanasemekana ni waganga feki wa kienyeji ambao wanatokea huko South Africa, na ndo watu ambao wananunua hivyo vidole. E bana, kitu ambacho inatakiwa ukae nacho akilini ni kwamba watafiti wamesema hakuna hata gazeti ambalo linaaminika huko nchini Zimbabwe ambalo limechapisha hiyo habari. So by the way ni kwamba ni habari ambayo ina mkanganyiko, yani ni habari ambayo haina ukweli wa uhakika, kwani hakuna chanzo chochote cha habari huko nchini Zimbabwe ambacho kimeweza kuripoti kuwa hizi habari ni za kweli. Lakini kuna video tu tofauti tofauti ambazo zina trend pamoja na picha zikiwaonesha watu tayari wameshakata vidole vyao na wana mandinga makali. By the way, wengine tayari wameshakuwa mamilionea. Bana, tutaendelea kukujuza kuhusiana na hizi taarifa ambazo zinaenea this time, ukweli pamoja na mwisho na watu ambao wameanzisha hizi taarifa kutokea huko nchini Zimbabwe. Jina langu ni Shafii Da Honest. Hakikisha unatufuatilia katika mitandao yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter. So kwa sasa sina la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Lakini hakikisha una subscribe na kudrop comment yako hapo chini kama una chochote ambacho ungependa kushauri.
Ama kutolea maoni kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea this time. Bana, bye bye hivyo yani.